الان تو ضبط دیگه.
واسه هم جالب بود.
آره.
اون که پشت دور.
I love you. Msichana wako anaambiwa I love you, na wewe hujawahi kumwambia I love you. Baba hujawahi kuambia mtoto wako I love you. Hata wacha na baba, wa baba wa Kiafrika wagumu, mwenyewe hajawahi kusikia I love you, na mwenyewe haziambia mtoto wake pia I love you. Mama yake hajawahi ambia mtoto wake wa kike I love you. Anatoka nje anakutana na kijana, eh? Wale maboy child wanajua kuzungumza vizuri na kunini, tuseme wana nini, wanakatia wasichana vizuri. Poleni, lakini natumia hiyo language. Lakini anakuja anaambia mtoto wako I love you, uko na uso mzuri wewe, sijui Mungu alikuumba ukaumbika. Anatumia maneno yote hajawahi kuambiwa nyumbani. Unafikiria nini? Atamfungukia huyo kijana, atakuwa kila kitu yenye ana nini anataka kijana atafanyiwa na msichana wako. Wewe mzazi unaambia mtoto wangu nipatie kikombe cha maji, anaona uvivu. Kwa nini? Mara moja ashakuletea kikombe cha maji, ukasema asante mwanangu, shukran binti yangu. Ndio ile unaona, mnakumbuka tukiwa watoto ulikuwa tunafanya nini? Ukienda mahali umealikwa, unapata chapati, unachangamkia chapati, ni kama mwaka mzima hautawahi kupata chapati. Kwa sababu ya nini? Nyumbani haupati chapati. Sasa piga hesabu, unapata maneno matamu nje, alafu nyumbani haupati. Huyo mtoto atakuwaje?